Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameelezea mazungumzo yake na maafisa wa Korea Kaskazini kuwa yenye manufaa. Alikutana na washirika wenzake wa Japan na Korea Kusini huko Tokyo Jumapili kabla ya kuelekea Vietnam. Baada ya Asia, Pompeo atazuru nchi za Jumuiya ya Kiarabu Emirates kabla ya kwenda Ubelgiji ambapo atakutana na rais wa Marekani Donald Trump kwenye mkutano wa NATO huko Brussels. Hofu dhidi ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Malawi inazidi kushamiri tena baada ya mauaji ya kijana mmoja kwenye jimbo la Machinga. Kasisi na afisa mmoja wa polisi walikuwa ni miongoni mwa wale waliokamatwa kwa kuhusika na mauaji hayo. Sasa hofu imetanda kwamba hakuna anayeweza kuaminika katika jamii ya albino ambao viungo vyao vinatafutwa ili kutumika katika imani za kishirikina. Mahakama ya kijeshi ya Israel imemkuta na hatia mwanamke mmoja kutoka Uturuki kwa kupitisha kinyume cha sheria fedha katika kundi la kigaidi. Mawakala wa Israel wanasema Ebru Ozkan anatuhumiwa kwa kutishia usalama wa taifa na kujihusisha na kundi la kigaidi. Haikueleza ni kundi gani, lakini magazeti ya Israel yanaripoti kuwa ni kundi la Hamas. Wakili wake ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Ozkan alikataliwa kuwa na wakili wakati mwingi alipokuwa jela na polisi hawakumhoji huko Uturuki, hivyo kuzusha maswali mengi ni kwa nini. Na jaji mmoja huko Myanmar ameamua leo Jumatatu kwamba waandishi wa habari wawili wa shirika la kimataifa la Reuters watafika mahakamani kujibu mashtaka ya kuvunja sheria za siri za nchi baada ya kuripoti mzozo wa Rohingya. Wa Lone mwenye umri wa miaka 32 na Kyaw Soe Oo mwenye umri wa miaka 28 wanashikiliwa katika jela tangu walipokamatwa mwezi Desemba na wanashutumiwa pia kwa kuvujisha habari muhimu kufuatia operesheni za kijeshi kwenye jimbo la Rakhine lililokumbwa na ghasia linalokaliwa na Waislamu wachache wa Rohingya.